Basi samahani kwa kukupotezea muda wako.
Haya.
Naweza kukuacha?
Sawa, ila umenipa hii namba, naenda nampa bosi wangu, likitokea la kutokea bosi wangu watakutafuta wewe.
Yeah. Basi ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka kabisa.
Haya, sawa.
Hamna shida.
Sawa. Haya.
Uwe na siku njema.
Haya, karibu tena.
Okay.
Kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda. Afande, usinishike, kazi yangu boda boda, boda boda, nyumbani nina mke na watoto, nategemewa, nategemewa, ninategemewa. Amnataka nikaibe, mbona naonewa, ninaonewa. E Mungu, naomba uniepushe na hasira. E Mungu, naomba uniepushe na hasira. O maana.
Hivi umesema unaitwa nani?
Anaitwa Dickson.
Dickson.
Yeah.
Dickson, karibu sana.
Asante.
Mkataba wangu ndo huu hapa. Sasa hapa mimi nina sign na wewe pia utasaini. Lakini hapa utaweka picha yako na nitakupa huu mkataba, utaenda nao stationary, akubania hapa picha. Akishakubania picha hapa, sasa hivi una sign hapa kwenye jina lako. Ukishamaliza kusaini, basi itakuwa imekamilika, mkataba utakuwa wa kwako, lakini kopi utaniletea. Tunaelewana?
Ndio.
Lakini katika mkataba huu uzingatie sana. Hii pikipiki imetoka kwenye mikono ya mtu siku 3, na mkataba wangu mimi fedha hailali. Fedha hailali.
Pesa ilali.
Na ukasema mimi niko tayari brother, nini na nini, ukaniambia hapo uko tayari. Kwa hiyo ngoja mimi ni sign sehemu yangu, nikupe na wewe usaini, sawa?
Unajua bwana kiongozi, hii mikataba bwana, watu wengine vijana wengi tukishapata hii mikataba na vyombo kutoka kwa mabosi zetu bwana, tunaona tayari tushamaliza. Sasa kijana kama unafungiwa ndani kweli kijana na mwanamke, unadhani utafanyaje hiyo kazi?
Sema nini producer? Ngoja nile mwanangu nikuchanie.
Unaweza?
Ah, baba, hayo ndo mambo yangu.
Sio sema naweza alafu kaja kuimba madudu hapa unajua.
Unajua licha kama mimi ni dalali, lakini pia mimi nina kipaji cha kuimba.
Ndio. Kabisa.
Udalali upo lakini nina kipaji ninacho.
Dalali unafanya dalali wa kazi gani?
Dalali wa aina mbalimbali, nyumba, pikipiki, mashamba, viwanja, watoto wazuri, kila kitu wewe tu dalali.
Mpaka mademu.
Mpaka mademu baba.
Kweli
Mimi dalali wa
Okay dalali.
unaweza?
kimataifa bwanangu.
Ndio.
Naitwa dalali.
Asa ukituambia unajua kuchana eti sio dalali tu unajua kuchana.
Sikia, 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 sikia. Tatizo mna beti na visimati, ndo maana pesa chini hamuhokoti. Mchizi una beti mbona hupati? Maisha ni hesabu ni hisabati, penye utamu ni katikati. Amsha popo ni kwenye pati, mziki wa bongo ni hotipoti. Washa moto tuchome bati. Kiberiti kina njiti kama sita aise, mwenyekiti msaliti anapita.
Basi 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 basi.
Wewe.
Wewe una kitu.
Kumbe afu wewe kumbe unajua mwanangu ujue.
Wewe una kitu wewe.
Afu ujue kumbe una kitu ujue mwanangu.
Sema una kitu. Wewe kabisa niondoke na wewe.
Au sio mwanangu?
Oa.
Kwa sababu
Mimi baridi tu.
Huyu jamaa kumbe ana kitu mwanangu.
yaani kama utakuwa unatembea hivyo hivyo, yaani mimi kama una kitu unaweza.
Afu wewe mwanangu wewe mkali, ila sema nini? Mimi mwenyewe usinichukulie poa mwanangu, mimi mwenyewe mikanyago weza.
Wewe mwenyewe unaweza.
Ah.
Rizwani unaweza?
Mwenzangu ametembea hapa dakika chache hapa nimemsikiliza.
Uvipi?
Tupe
Na vipi kuhusu?
Tusikae tu hivi kuonekana ile namna gani vipi?
mistari mwanangu. Tupe mistari, tupe mistari.
Mwenyewe mikanyago naiweza.
Tupe mistari. Tupe mistari.
Jaribu, jaribu nikusikilize na wewe.
Baridi mwanangu, mimi nakanyaga tu ile ile. Oae. Usiniulize naitwa nani. Naitwa Liziwani, natokea pale Tanga Mgwashi. Kwenye hizi kolabo nipo na mwanangu Lasi, manake masnichi wote tushawa flash.
Sasa wewe umetembea lakini inatakiwa ufanyeje? Uimbe kama unaimba nyimbo kweli, yani sio kama unaimba kama unasoma message.
Kama naongea uongo baridi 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 baridi.
Sio kama unaongeza speed, unachana, unaongeza, unaongea kama unaimba nyimbo kweli.
Sikia kama hii. Nowadays tofauti na kale, mambo yanabadilika kila tarehe.
Unaona? Unaona?
Ah, zunguka hapa na pale. Rafiki wa vijana ni starehe. No pain no gain. Najua hulali kwa sababu ya madeni, au sio?
Umesikia?
Ana kitu mwamba. Mwamba ana kitu.
Fundisha mchizi hapa. Fundisha.
Kuhusiana na fedha kulala nje. Fedha haitolala kiongozi. Na chombo chako hakika umempa mtu sahihi. Sio kama vijana wengine, hawa vijana sasa hivi wanaendesha ovyo, mavazi wanavaa ovyo. Na ndio maana mimi kwako nimekuwa ni mtu mwenye nidhamu, na wewe mwenyewe umeona kabisa huyu ni kijana ambaye ni sahihi wa kumpatia chombo changu. Kama nisingekuwa hivyo kiongozi, nahisi mpaka leo nisingekutana na wewe na nisingekuwepo hapa. Hakika umepata mtu sahihi na nitakutunzia chombo chako. Vili.
Mimi maneno yako uwe na hakika. Haya maneno yako. Lakini mimi nimesha saini, kuna sehemu yako ya kusaini wewe hapo. Saini hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, mke wangu. Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo kanisani, nilipangiwa kuongoza ibada, kwa nilienda kanisani.
Oh. Huyu ni kijana wetu. Jina lake anaitwa Dickson. Afu nimetafuta sana ya makaratasi, mikataba, nimetafuta sana sijaiona. Lakini mwisho wa siku nikavuta drawer ya chini ile nikakuta. Sasa huyu ndio atakayeendesha ile pikipiki ambayo tumechukua kwa Swalehe. Dickson.
Ndio.
Huyu anaitwa Nyota Njema.
Nyota Njema.
Huyu ndo mke wangu mimi. Huyu ndo bosi wako wewe.
Nani angejua kama unajua kuimba?
Umeona eh?
Umeona?
Hivyo.
Sasa utoe kitu, sio unamalizia kula tu hapo, si tutoe kitu kwanza.
Baba, huo ndo mpango. Sasa uzuri mtaalamu shafika hapa.
Imba basi, chana chana basi tusikie.
Wewe mbona uchani? Chana ya kwako hiyo.
Mimi kuja kusikiliza nipate vipaji kama unajua kuimba mimi uje studio.
Wewe mjomba unasema unajua kuimba, mimi sio msanii, lakini wewe unasema unajua kuchana. Wewe nani chana? Tusikie, wewe unasema unajua kuimba, unakula ugali unasema unajua kuimba.
Nichane. Mafanikio hayaji kama ndoto, maisha ni mchakato wa mahangaiko na msoto.
Au nikutafutie biti.
Tuna vipaji ila tatizo kipato. Mbona unielewi kaka?
Kwa jinsi ulivyotembea tu hivyo, nimeona kwamba una kitu tayari.
Oya. Angalia huyo.
Huyu naye nini? Oa
Wewe unatokea
Oya
mjomba vipi huko?
wapi?
vipi? Tayari.
Oa vipi babu?
Weka, pandisha mgongoni baba, ipandishe mgongoni.
Ndio mafuta yako ya videbe unataka ubebe 20,000 uongo?
Umeona eh? Hiyo ndo dawa yako hiyo.
Wewe ni msanii?
Msanii wapi huyu?
Ah.
Boda boda hapa tu.
Tunapaki naye hapa mafuta yako ya videbe unataka ubebe 20,000.
Ah, wanangu vipi wanangu?
Kama kawa.
Bana fresh.
Baridi.
Vipi mwanangu, mafuta hayo?
Oa mwanangu, hivi afande Mbidu mwanangu anajichukulieje mwanangu?
Vipi tena?
Sikaniletea dharau mwanangu. Mimi natoka zangu asubuhi naenda kuchukua dawa kule pharmacy na mgonjwa kanikamata.
Hi?
Oh, leseni iko wapi? Sasa leseni vipi mjomba, mimi nimetoka naenda kuchukua dawa na mgonjwa. Nipe leseni. Dakika za mwisho mwanangu kachomoa funguo. Ukitaka tuachane mpeleke demu wangu Mlimani City. Hivi na hivi.
Alafu mbona wewe afande mwanangu anawazoea sana nyie wanangu, afande anawachukuliaje mwanangu?
Oya oya mwanangu.
Kila siku mbwidu mbwidu mwanangu.
Pikipiki hapa, sina mafuta ya kwenda huko. Wewe nenda naye utajua wewe anafikaje mwanangu. Nimeondoka naye hivi ninavyorudi, oa nimekokota, oa kipande kirefu mwanangu.
Da, pole mwanangu.
Hizi fezea mwanangu. Alafu oa unajua anachukulia kinyonge ujue.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Kwani afande alikuwa anataka umpeleke demu wake mseti bure au anakulipa hela?
Kanikamata, oh, leseni iko wapi? Sijui elementi iko wapi. Oya vipi mimi elementi naenda kuchukua dawa tu hapo.
Ah, huyu ongeza naye.
Mimi mara nyingi sipo, lakini fedha muda mwingine utamletea, muda mwingine utaniingizia mimi.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Basi natumaini ushamaliza kusaini hapo.
Ndio.
Mpe amalizie kusaini sehemu ya shahidi. Dickson, jitahidi sana.
Naam, kiongozi.
Hii pikipiki kuna mtu imetoka kwenye mikono yake.
Hakika niko vyema kiongozi. Pikipiki imemkabidhi mtu sahihi. Mashaka yote ambayo mlikuwa mmepatiwa na huyo mwenzangu aliotoka, alokiacha chombo, naomba nimeaondoe juu yangu.
Mimi nikukabidhi ukatoe kopi stationary, afu picha yako uweke hapo, alafu zeni kila mmoja endelee na shughuli zake.
Sawa? Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo karatasi nyingine kopi utamletea bosi Njema, Nyota Njema, au utaniletea mimi, itakuwa sawa. Mimi nikutakie kila la heri bwana.
Sawa. Sawa.
Subiri kwanza. Themanini. Naomba tujikabidhishe katika mikono ya Bwana na tumkabidhishe jana wetu katika mkono wa Bwana, isiwe kama ile swale ilijitokeza.
Ila kitu kimoja mimi nilichokuja kwa sababu yule bale jamaa anatamana hela zetu hapa kijiweni. Anatamana hela zetu afu ni mtu wa kupenda watoto, watoto wa kike. Mimi lazima nitoke na demu wake mmoja kwanza. Yaani hicho ndo nilichopanga.
Hicho ndo cha kufanya kwa sababu askari anaonekana kila siku, sijui ndo Mbwidu, sijui ndo nani, wewe kila siku anaonekana na azoea nyie.
Ndio ajue kwamba mimi nani. Sababu hizi fezea wanangu.
Ah, sasa
Tunaleteana fezea ujue deka, oh mimi nimekokota umchongo mwanangu nilimwelekeza sina mafuta afu dakika mwisho nakuja mpaka hapa. Oya.
Lakini Shafii, kuwa makini mwanangu. Ukitembea na demu wake yule ninavyomjua yule afande Mbidu, baba, kazi utakuwa nayo. Mimi sikushauri kaka, yule afande Mbidu namjua vizuri sana. Yule kichwa chake ni kibovu mno.
Ah. Oya wewe.
Achana naye.
Oa, huyu achana naye, ule pale unatoka na demu wake akikukamata naye unamwambia mimi dereva wake nampeleka sehemu atajuaje?
Sasa je.
labda niweze hii mada mimi ambayo sijui. Kwani wewe dakika za mwisho umekuja kumwachaje kwanza huyu jamaa? Huyu askari, huyu askari.
Jamaa yupi? Huyu askari kachukua simu yangu. Mpeleke demu wangu, ukija ndo unachukua simu. Mimi kwa namna gani vipi nina tambo langu ninalo mfukoni, demu si ningemtelekeza njiani. Kikubwa nilichokuwa nawaza simu yangu alichukua. Yaani nimpeleke demu ndo nirudi nichukue simu.
Afu mwanangu huyo askari ni nani mwanangu kila siku yeye tu Mbwidu Mbwidu mwanangu, Mbwidu Mbwidu mwanangu.
Oya oya mwanangu ujue fezea afu mpaka dakika hii mimi sielewi hapa hesabu napeleka wapi mwanangu.
Huyu hapo unajua ni nini?
Napelekaje hesabu?
Mimi kwa mawazo yangu binafsi yani ya haraka haraka. Huyu jamaa sio utembea demu wake. Hiyo siku moja mpakize, akikomba lift mpakize tu mlete maeneo, tumpe maelekezo. Kwa sababu nyewe mnahangaika mnatafuta, sio kwamba anachukua kwamba kila kazi kwamba ni aje.
Mlete maeneo nani? Nimlete maeneo nani?
Kama kija kukushika siku nyingine, mwambie wewe kaa tu nikachukue hela. Mlete mtaa kati.
Huyo afande au?
Huyo afande huyo huyo.
Ah.
Sasa mwanangu wewe ushatoka nenda.
Au mnamuogopa?
Wewe unataka pila liingie tena hapa mwanangu wewe.
Kwenye maisha kweli sisi unajua nini nini? Sio hangaikaji. Kwa mtu anapozingua swala la maisha wewe ndio naye.
Mjomba wewe ukiongea hivyo wewe utamfanya utamleta kweli hapa yataisha, lakini mwanangu kishatoka hapo pila dakika 5 linaingia maskani hapa itakuwa tupaki tena.
Tatizo nini? Tunama hata mkoa, kwani maisha hapa mjini tu.
Oya umesikia? Oya umesikia?
Mjomba wengine tuna familia zetu hapa hapa.
Oya umesikia wanangu? Umesikia wanangu?
Oa.
Yule kwanza yule afande juzi kati nimekuta ana pisi moja matata sana. Afu hiyo pisi mimi nishai kuibebaga. Sema nilikuwa sijui kama huyu ni demu wake. Yaani nilikuwa sijui kabisa. Sasa ili tukio alonifanyia na yule demu mimi sina mbebaga. Lazima nitafute mazingira ya kujua natoka naye vipi.
Umo umo.
Nataka nimalize. Wewe mwanangu niambia sijui yule askari.
Sasa nakwambia eti askari.
Mimi napita na demu wake afu dakika ya mwisho kama kuja kushikana tushikane vizuri.
Ule akukamata mwambie, akukamata uko naye mwambie mimi dereva wake nampeleka sehemu fulani hata isi nini.
Ile fezea. Oh, hilo limeisha.
Au si?
Sasa
Yesi kanifezesha huku. Mimi nitajua pa kumkamata wanangu. Mimi napeleka mchongo mtaani najua nitaishije.
Haina noma, ila
mimi nikajua mwanangu mafuta yako ya videbe unataka kubeba 20,000, kumbe nawe umekutana na nyonso.
Fezea hizi. Hizo dharau kabisa.
Poa mwanangu.
Lakini hela si unayo.
Okay.
Kingine ninachoweza kuchangia ni kwamba naona boss ni Nyota hapa amekuwa na wasiwasi sana kuhusiana na mimi. Na napenda kumthibitishia hili kwamba mimi ni kijana ambaye ni mzoefu katika swala hili la mikataba ya udereva. Nimeshamaliza mikataba kama hii minne kwa sasa. Nimemaliza naendelea, nimemaliza naendelea. Starehe nyingine zote huwaga naziweka baada ya kumaliza mkataba. Baada ya kukabidhiwa chombo Waga nafanya kazi, mimi wananiitaga mtaani huko mtu wa kazi. Kwa hiyo napiga kazi kweli kweli. Jinsi ukiangalia mwili wangu na mambo ambayo nayafanya ni vitu viwili tofauti. Ni kazi nyingi.
Sawa, basi mama maombi, karibu.
Haya, mama nipe ushirikiano, tusali kwa pamoja.
Sawa.
Sawa, nimeshafumba macho.
Baba asante, Baba ninakushukuru kumleta kijana huyu mpaka mahali hapa. Sio sisi bali ni uongozi wako. Baba ukamtie nguvu, ukampe ujasiri katika kazi hii, ukamuongoze, ukamtolea na vikwazo vyote kwa barabarani, vikwazo vyote vinamwandama. Nasema asante, ukampe nguvu, ukampe ujasiri. Amen.
Amen. Sasa mama, ngoja mimi nikuache niwahi stationery kwa ajili ya kukamilisha taratibu nyingine za hapa na pale kuhusiana na mkataba, tuweze kukamilisha makabidhiano yetu ya chombo vyema. Na usiwe na hofu kuhusiana na chombo chetu, kitakuwa na amani na kitakuwa vizuri. Usijali.
Sawa, karibu tena.
Asante.
E Mungu, nipe ujasiri.
Sio poa ninavyowaambia. Juzi nimekutana na mtoto mwanangu, oya mtoto mkali kinyama. Tia swaga, tia swaga.
Lakini azidi mbwa na ukali wake.
Oya angalia sasa una sijui kashalewa wanangu. Oya yule mtoto sio poa.
Mtoto mwenyewe ulimwona wapi sasa?
Nimekutana naye kule juu mwanangu Azilodi. Tia swaga. Yule mtoto mwanangu sikaja akanichomolea. Nikawaza mwanangu, yani ningekuwa na muonekano kama Wangosha, yule mtoto ningeondoka naye.
Mama.
Nyewe wenyewe mnaelewa.
Mimi ndo kihandsome cha Mwanza mimi wewe.
Unaonekana mwanetu, unaonekana sikupingi. Familia.
Mimi ndo kihandsome cha Mwanza.
Ensamu.
Ningekuwa na muonekano kama Angosha. Sasa yule mtoto angenichomoa nini?
Wa vipi ni Sam?
Ah, fresh.
Ensamu handsome.
Handsome la Mwanza kule wewe.
Mtaje mtu maarufu wa Mwanza.
Ni watu ya hapa da hata sielewagi mimi.
Sivyo mwanangu sasa. Umesikia sasa yule mtoto mwanangu? Oh, mimi sijui nini na nini, wewe sikuelewi hivi na hivi. Mimi namkubali sana Ngosha pale kijiweni kwenu. Wewe Ngosha wa nini hapa unaongea na mimi, unamkubali vipi Ngosha? Oya mwanangu. Huyu sio mtu mzuri huyu mwanangu ninapokuambia.
Huyu nishamtoa kwenye listi huyu. Sio mwana huyu.
Oya, nilikuwa mimi mwenyewe siamini wanangu. Oya, sio poa.
Au alikuonyesha wewe ili mradi umuone kwamba yeye ni mkali nini?
Kule kwetu Mwanza kuna mizizi mingi kule kwetu Mwanza wewe.
Ah?
Kule kwetu Mwanza mizizi ni mingi, alafu na mademu kule ni hatari.
Kwa hiyo hayo mamizizi huko da hakuna.
Huku yapo.
Usije kama umempanga demu bwana ili mshafia kuone wewe mnamgani vipi mkali. Si unajua juzi alikukanyagia.
Sikia sasa, muuzie mwanangu na yeye adambue. Oya oya.
Mimi nashindwa kuwaelewaga mimi.
Mbona kama unakimbia? Unaenda wapi?
Naenda kunywa maji mimi.
Unakunywa maji? Tulia hapa hapa kwanza. Oya vipi?
Shwari.
Fresh. Poa. Poa kabisa. Oh. Hapo unakaa kibaka nyinyi. Eh? Mbona mmekaa kibaka?
Jamani, sasa mimi nimefanya nini jamani?
Tulia wewe, tulia wewe. Mbona kama unataka kunijibisha eh? Mbona kama vibaka nyinyi? Nyinyi ndo mkosi bangi.
Jamani, mimi sina jamani. Bangi jamani, mimi sina jamani.